Msomaji wako mchana huu ni mimi Iddi Ssessanga, na kwanza ni muhtasari wake. Rais wa Marekani Joe Biden kufanya ziara karibu na mpaka wa Ukraine. Ukraine yadai kuizamisha meli ya kivita ya Urusi katika bahari ya Azov. Na waasi wa Tigray nchini Ethiopia wakubaliana na mpango wa serikali wa kusitisha mapigano. Habari kamili. Brussels. Rais wa Marekani Joe Biden atazuru mji ulio karibu na mpaka wa Poland na Ukraine hii leo, akijaribu kuonyesha azma ya nchi za magharibi katika kukabiliana na uvamizi wa Urusi ambao unazidi kuwa vita vya kudhoofishana. Ndege ya rais huyo wa Marekani ya Air Force One itatua katika mji wa magharibi mwa Poland wa Rzeszów uliopo chini ya kilomita 80 kutoka Ukraine inayopambana kuzima mashambulizi ya kikatili ya Urusi. Safari hiyo imepangwa ili kusisitiza utayari wa Marekani kuwalinda washirika wa NATO, huku hofu ikiongezeka kwamba vita vya mwezi mzima nchini Ukraine bado vinaweza kugeuka kile ambacho Biden amekita vita vya tatu vya dunia. Wakihofia kuchochea zaidi mzozo huo, viongozi wa Umoja wa Ulaya, Jumuiya ya NATO na kundi la G7 mjini Brussels walikwepa maombi ya Ukraine ya kupatiwa mifumo ya kisasa zaidi ya silaha na vikwazo kamili dhidi ya sekta ya mafuta na gesi ya Urusi katika mikutano mitatu iliyofanyika mjini Brussels jana Alhamisi. Brussels. Viongozi wa jumuiya ya kujihami NATO wametangaza kuwa muungano huo unaimarisha ulinzi wake kwa kuanzisha makundi manne mapya ya mapambano katika maeneo ya mashariki mwa muungano huo yakiwemo Bulgaria, Hungary, Romania na Slovakia. Kwa ujumla kutakuwa na makundi 8 ya kivita ya NATO yatakayowekwa kwenye ukingo wa mashariki mwa muungano huo kuanzia bahari ya Baltic hadi bahari Nyeusi. Wakuu wa mataifa ya jumuiya hiyo waliitwa kwenye mkutano usio wa kawaida jana kujadili msaada zaidi kwa Ukraine katika muktadha wa mzozo wa Urusi na Ukraine ulioanza mwezi mmoja uliopita. Wakati huo huo, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema makamanda wa juu wa muungano huo wameanzisha vipengele vya ulinzi wa kemikali, biolojia, radiolojia na nyuklia vya NATO na washirika watapeleka ulinzi wa ziada wa kemikali na nyuklia. Kiev. Ukraine imedai jana kuwa imezamisha meli kubwa ya Urusi inayobeba zana za kijeshi iliyopewa jina la Oske. Ukraine imesema shambulio dhidi ya meli hiyo lilitokea katika bandari inayokaliwa na Urusi ya Berdyansk. Picha za video zimeonyesha moshi mkubwa ukitokea kwenye moto ulioikumba meli kubwa ya rangi ya kijivu na kufuatiwa na mlipuko mkubwa. Urusi haikuthibitisha iwapo imeipoteza meli ya Oske. Shirika la habari la Urusi la TASS limeripoti kuwa meli hiyo ilikuwa na uwezo wa kubeba mizigo yenye uzito wa tani 1500. Naibu waziri wa Ukraine wa ulinzi wa Ukraine Hanna Maliar amesema meli hiyo ingeweza kubeba magari 45 ya kijeshi na watu 400. Ukraine imesema tenki la mafuta lenye ujazo wa tani 3000 pia limeharibiwa katika shambulio hilo. Urusi iliyateka maeneo mengi ya Ukraine kwenye pwani ya bahari ya Azov. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Addis Ababa. Waasi wa Tigray wamekubali kusitisha mapigano, hii ikiwa ni hatua mpya ya mabadiliko katika vita vilivyodumu kwa takriban miezi 17 kaskazini mwa Ethiopia kufuatia tangazo la serikali la kusitisha mapigano kwa muda usiojulikana hapo jana. Waasi hao wamesema katika taarifa hii leo kwamba wamejitolea kutekeleza mpango wa kusitisha uhasama mara moja na kuitaka serikali ya Ethiopia kuharakisha upelekaji wa misaada ya dharura mkoani Tigray ambako mamia kwa maelfu ya watu wanakabiliwa na njaa. Tangu kuzuka kwa vita mwezi Novemba 2020, maelfu ya watu wamekufa na wengine wengi wamelazimika kuyakimbia makazi yao baada ya mzozo huo kutanuka kutoka Tigray na kusambaa katika mikoa jirani ya Amhara na Afar. Jana Alhamisi, Serikali ya Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ilitangaza mapatano ya kushtukiza na kuelezea matumaini kwamba hatua hiyo itarahisisha ufikishaji wa misaada ya kiutu mkoani Tigray na kusafisha njia ya utatuzi wa mzozo kaskazini mwa Ethiopia. Kabul. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi amefanya ziara nchini Afghanistan jana Alhamisi, ikiwa ndiyo ziara ya kwanza rasmi kufanywa na afisa wa China tangu Taliban ilipochukua madaraka mnamo mwezi Agosti mwaka uliopita. China bado haijawatambua Taliban kama serikali halali ya Afghanistan. Wang ameelezea wasiwasi kwamba taifa hilo huenda likageuka mahala pa kupangia mashambulizi ya waasi wanaotaka kujitenga wa kabila la Waiguru. Waiguru ni kundi la jamii ya wachache ambao wengi wao ni Waislamu wanaokutikana kaskazini magharibi mwa China. Serikali ya Afghanistan imesema ilijadiliana juu ya kupanua uhusiano wa kisiasa na uchumi na China na pia kushirikiana na taifa hilo katika sekta ya uchimbaji madini ya Afghanistan. Wiki ijayo China itafanya mkutano na mawaziri wa mambo ya nje kutoka mataifa jirani na Afghanistan. Mkutano huo utajikita juu ya mzozo wa kiutu unaoendelea Afghanistan. Waziri Ying ameizuru pia India kujadili mzozo wa mpaka kati ya mataifa hayo mawili. Berlin. Serikali ya Ujerumani imekubaliana juu ya hatua za muda kuwasaidia watu kukabiliana na gharama kubwa za nishati. Gharama za nishati zimepanda pakubwa kufuatia uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Hatua mojawapo ni malipo ya mara moja ya msamaha wa ushuru wa nishati wa euro 300. Watu wanaopata manufaa ya kijamii watapata pesa za ziada kiasi cha euro 100, huku familia zinazopokea msaada wa watoto zikipata malipo ya mara moja ya euro 100 kwa kila mtoto. Serikali pia imepanga kutekeleza punguzo la ushuru wa mafuta kwa miezi mitatu. Hatua nyingine ni kupunguza kwa miezi mitatu gharama za tiketi za kila mwezi za usafiri wa umma. Ujerumani inaongozwa na serikali ya muungano wa vyama vitatu ambavyo ni Social Democratic SPD, chama cha watetezi wa mazingira cha kijani na chama cha kiliberali FDP. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Mchana huu msikilizaji, tutakuletea mengi mapya yanayoendelea kujitokeza katika vita nchini Ukraine.
Tumeeleza namna ambavyo tunaweza tukasaidia Msumbiji, lakini tumehakikishia pia Umoja wa Mataifa kwamba Tanzania iko mstari wa mbele pia katika hili la kupambana dhidi ya magaidi, na tutaendelea kusaidia Msumbiji kwa kiwango wanachokihitaji ili tuweze kufuta kabisa ugaidi nchini Msumbiji.
Afrika Mashariki pamoja na nchi zinazoizunguka Msumbiji za kubaliana kuimarisha nguvu katika vita dhidi ya ugaidi. Na huko Ethiopia, katika jimbo la Tigray, waasi waungana na serikali kusitisha mapigano ili kuruhusu misaada ya kiutu kuingia jimboni humo. Kanasi.